Mimi nimekuja kilo nyeupe. Nimekuja kilo nyeupe, lakini nilichokiona sicho nilichokitegemea.
Umekutana kitu cha tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Kwa mfano kama mshereheshaji wenu badala ya kuimba nyimbo za kusherehesha wapenzi, anaimba nyimbo za kujisherehesha yeye na wapenzi na mpenzi wake. Sasa hebu niambieni, zile nyimbo za nani za blues, kule taa zinawaka, kuna mtashikana, maana blues mnashikana mcheze, katuwekea blues. Katuwekea nyimbo za kusema ukija sijui mpige aondoke ende zake, mafumbo ya mapenzi kwenye mpira wapi na wapi. Haya, wamekuja kwenye mambo ya ushereheshaji. Kila anayesherehesha akija ameandaliwa kipengele cha vijembe. Kwa hiyo yani walijiandaa kwa ajili ya vijembe, hawakujiandaa kwa ajili ya Yanga Day yao. Ndio maana pametokea mapungufu makubwa sana.
Umeiona performance ya Zuchu lakini ni Simba Day.
Kwanza kabisa mimi umri wangu siwezi kushabikia nyimbo za Zuchu. Lakini katika performance ya performer aliyofanya Zuchu huwezi fananisha na ya Mbosso.
Mbosso.
Hivi mliona watu wameimbishwa pale? Mbosso tulimba uwanja mzima jamani. Watu waliimba uwanja mzima, hata wazee tulikuwa tumekaa, tulikuwa sengine tunajaribu kutingishika ili tusiye tukaonekana kwamba tumeingia kwenye nyimbo za kisasa. Lakini pale imefikia mahali tulikaa kama tuna nani? Tuko kwenye mahubiri ya dini. Tumepigiwa nyimbo za dini pale. Sijui kwa zinatuhusu nini jamani. Hebu angalieni. Msifanye hivyo, asifanye hivyo.
Kwa hakuna vibe.
Hakuna vibe. Wamelazimisha. Tumeletewa maua pale kwenye majukwaa. Nani anaolewa? Tumevaa magauni pale ya harusi. Nani anaolewa? Kwa ile performance ya Zuchu imekuwa ni sehemu kubwa ya kujisherehesha yeye mwenyewe. Kama kuna watu walikuwa anawapania, akasema anakuja kuwamalizia leo kwenye shughuli. Naona ndio hivyo.
Ila wewe hujaikubali kabisa.
Sijekubali. Tena afadhali hata yule mtoto yule alioingia yule Meja Konti sijui nani.
Voice. Meja Kunta, kuna Divoice ameingia pale, kuna Meja Kunta.
Sijui. Yule ndo huyo Divoice ndo kaingia na majungu kabisa. Majungu maka anaimba mpaka anakunja vidole hivi. Sasa hiyo wapi bwana hiyo?
Akaribu.
Anaharibu kabisa.
Kwa kidogo nani?
Meja Kunta nimemkubali.
Okay.
Yule kidogo ameimba kiume kwa utulivu, akina wengine.
Kwa utulivu. La kumalizia Mzee Kamwe. Chochote cha kumalizia?
Mimi cha kumaliza naambia tu wapenzi wa Simba, leo nimekuja kuiangalia Yanga. Twendeni tarehe 16 kifua mbele, tusiwe wanyonge. Kama ilikuwa tumezoea unyonge, timu hamna.
Hapa hamna timu.
Timu hakuna. Huu mwaka ama zao ama zetu. Japo sitembee na matokeo.
Asante Mzee Kamwe.
Asanteni sana.